Ndio hivyo ndugu yangu, nikasema hili swala nisililazie damu, na ukizingatia kwamba wewe ni mwenyeji tofauti na mimi, na yule mtoto kiukweli nimemuelewa sana. Kwa hiyo uende pale kama nilivyokuambia hapo awali.
Kaka, mimi nimekuelewa vizuri sana, na kwa sababu swala hili la Neema Mwenyezi Mungu atatia shani yake. Mimi nitafikisha ujumbe vizuri, nitafikisha salamu vizuri, watakubali.
Mimi nashukuru sana.
Ndio,
Mimi nashukuru sana na rafiki yangu wewe Ndiefu, tokea nije katika kijiji hiki, wewe umekuwa mtu wa karibu sana na mimi. Yaani nakushukuru sana, na hili jambo ukilifanya, yani kwangu mimi itakuwa ni furaha tele. Unajua kuishi maisha ya peke yako peke yako yanakuwa sio mazuri. Sio, unanielewa bwana Ndefu?
ni kweli zaidi kabisa.
Bwana Ndefu, usiniangushe na kutegemea kwenye hili.
Mimi sikuangushi, wewe kuwa na amani.
Yaani nakutegemea sana ndugu.
Hata mimi pia vile vile nikushukuru na wewe kwa sababu ukija kuangalia katika kijiji hiki kuna watu wengi sana ambao unafahamiana nao, haukuwafuata au umenifuata mimi.
Basi mimi nilikuwa sina la zaidi.
Basi
Maanake mimi kutoka kwangu huko nimekuja hapa kwa ajili ya swala hilo tu. Basi mimi ndugu yangu nikuage.
Na naenda kwenye point. Mimi nakusikiliza.
Basi bwana Mbala, mimi ndugu yangu mdogo wako kapata bahati, rafiki yangu anataka kumuoa mdogo wako.
Nataka kumuoa.
Mimi yule nani rafiki yangu huyu analimalima huyu kijana hapa kijijini anasomjua hapa mtaani kote hapa. Rafiki yangu huyo huyo Saini huyo.
Saini.
Anataka kumuoa mdogo wako. Salamu hizi kanipa nikufikishie, na mimi nikaona si mzigo kama nilivyoanza, sio mzigo hakuna wala mzigo wa hela, nikufikishie.
Mimi nimezisikia hizo taarifa. Lakini sasa inabidi nimwite mdogo wangu, nikae naye, nimuelekeze, nimueleweshe. Yeye ndo atakayetoa hayo maamuzi kwa sababu mimi si ndo ninayetaka kuolewa.
Tena unabidi umueleweshe vizuri kweli kweli, unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Yule rafiki yangu Saini nimemjua kiuchache sana, umeona, ila ana akili kubwa, ana akili kubwa. Mwenzako mimi nimekaa katika kijiji hiki, ni milima ninavyolima, lakini bado maendeleo sioni, lakini yeye analima anapata maendeleo. Nashangaa sio mtu wa kijiji hiki, lakini kuna maendeleo yanaona kabisa kwake yanakuja kabisa. Kwa hiyo sasa changamkia fursa.
Mimi nimekuelewa, nitaongea naye na utapata mrejesho.
Haya, nije lini?
Mimi nitakuja nyumbani kwako.
Usije nyumbani kwangu. Kwa sababu gani? Mimi si ndio niliokuja hapa, mimi nitakuwa nakuja muda wote hapa. Vipi vipi, wewe mdogo wako si unakaa naye? Kwa ongea naye muda wote, saa yote mimi natia mabua hapa.
Basi sawa, nipe siku mbili.
Ndio. Wewe ndio hivyo utajua wewe.
Aya, karibu tena wenyewe tuandae chakula.
Chakula yenyewe tuongea muda wote, naona kuni tu hapo na kunikalisha. Mimi nakulima bwana.
Aya, karibu. Zainabu,
Abe dada.
unamfahamu yule kijana anaitwa Ndiefu?
Ndio namfahamu.
Kuna salamu ameileta. Kuna rafiki yake anaitwa Saini, unamfahamu?
Saini huyo mkulima wa hapo jua?
Huyo huyo.
Namfahamu.
Basi mdogo wangu umepata bahati, anataka kuleta posa.
Dada, na mambo yangu kibao sijamaliza. Kwa hiyo masuala ya kuolewa mimi sitaki. Na siwezi kuolewa na yule mkulima. Akanifubaishe. Ah, we. Aka.
Mdogo wangu, hiyo bahati umeipata
Sitaki bwana. Siwezi kuolewa na mkulima.
mdogo wangu. Kuolewa bahati, mdogo wangu. Unaona mimi dada yako nipo tu hapa. Wewe unapenda maisha tunayoishi hapa? Kumbuka hapa kijijini kuna wasichana wengi sana, lakini mpaka kwa kuona wewe mdogo wangu, bahati hiyo imetokea. Kubali uolewe.
Dada, siwezi kuolewa na ule mkulima, nielewe. Na mambo yangu kibao sijamaliza.
Ndoa mdogo wangu watu wengi wanaitafuta. Mdogo wangu ukiolewa na mimi nitaheshimika hapa kijijini kwetu.
Kubali mdogo wangu uolewe.
Ni dada, mimi sitaki bwana kuolewa. Siwezi kuolewa na mkulima.
Kwa ndio hutaki kuniheshimisha mimi dada yako?
Aka pangu.
Sio kwa ule mkulima.
Aka.
Zainabu! Zainabu!
Abe dada.
Njoo haraka. Njoo! Fanya haraka.
Dada, kuna nini? Ah, mbona tena hivyo?
Mdogo wangu, kuna mambo yanaendelea hapa mimi ambayo siyaelewi. Ulikuja hapa ukaniambia kuna vijana walitaka kukubaka. Kuna mtu akajitokeza akakusaidia. Umeniambia wewe mtu wewe umfahamu. Tena umeniambia una pete kidoleni kwako. Hiyo pete tena haivuki. Mdogo wangu, twende kwa mtaalamu.
Uko kwa mtaalamu tunaenda kufanya nini? Na sina mtaalamu wapi na wapi dadangu? Eh?
Mimi na wewe nani kaanza kuona jua mdogo wangu? Kuna mambo yanaendelea si hatuyajui. Twende kwa mtaalamu mdogo wangu.
Ah, dada mimi masuala kwa mtaalamu.
Twende kwa mtaalamu bwana.
Subiri basi nikavae viatu.
Twende kwa fanya haraka. Fanya haraka bwana, twende. Njoo, fanya haraka.
Dada vipi?
Kwani tunaelekea wapi?
Umenitoa nyumbani, umeniambia kwamba tunaenda kwa mtaalamu.
Mtaalamu?
Ndiyo dada.
Mimi na mambo mtaalamu wapi na wapi? Wewe siku hizi unaanza kuchanganyikiwa eh?
Lakini mbona umenitoa nyumbani umeniambia kwamba tunaenda kwa mtaalamu sababu ya
Ah, hiyo pete iko wapi? Wewe siku hizi unaanza kuvurugwa eh? Eh?
lakini ilikuwa kidoleni kwangu dada.
Iko wapi hiyo pete? Wewe kama unapagawa pagawa kivyako, umenielewa eh? Hebu twende nyumbani bwana. Twende nyumbani. Ah, twende bwana.
Lakini
Razia, nimeona umeniita. Kuna taarifa gani?
Prince, na ujumbe wako kutoka kwa mfalme. Mfalme anakuita.
Mfalme ananiita. Ananiitia nini?
Mimi sijui, ila mfalme anakuita.
Kwani Razia, kuna ulazima wa mimi kuoa katika ile himaya nyingine?
Sijui, ila nimefikisha ujumbe.
Mwambie mfalme kwamba nitakuja.
Umeenda kumwambia nini Prince?
Hayakuhusu. Yangekuwa yanakuhusu ningeshakwambia. Na ukumbuke mimi kumpelekea ujumbe Prince ni jukumu langu.
Naona unaingilia ngoma isiyo kuhusu. Unataka kuicheza eh? Kama Prince wako kashindwa kuicheza hii ngoma, basi na wewe kaa mbali.
Unitishi kwa chochote.
Najua unifahamu. Na una maswali mengi kujiuliza, mimi ni nani na nimekuja hapa kufanya nini? Ila usijali, utanifahamu. Na najua hapo ulipo una mzigo mkubwa sana uliobeba ambao kuutua unashangaa utautuaje.
kwani wewe ni nani?
Twende taratibu, utanijua tu. Hapo ulipo kichwani kwako una maswali mengi ambayo unawaza majibu huyapati. Ila leo nimekuja kwa sababu kukupa majibu ya maswali yako unayojiuliza. Najua yamekutokea matukio mengi sana hapa kati ambayo hujui yameanzia wapi, yameishia wapi. Kuna siku ulitaka kubakwa, uongo?
Ni kweli.
Na akatokea mtu kukusaidia ambaye hata umjui anatokea wapi, na hata sasa hivi ukimuona humfahamu.
Ni kweli.
Na kuna siku ulilala ukaota umevalishwa pete na ukaamka asubuhi pete ukaiona. Uongo?
Ni kweli.
Dada yako akakuchukua mkaenda kwa mganga. Ila kwa mganga hamjafika, mkaishia kati, mkageuza mkarudi nyumbani. Na hamjajua kitu gani kilichowafanya mrudi.
Ila nalo ni kweli.
Je, unamjua ni nani anayefanya yote haya?
Hapana.
Labda nikwambie. Anayefanya yote hayo ni Sahini.
Sahini? Sahini si mkulima hapa kijijini kwetu?
Kwenu nyinyi ni mkulima, ila kwangu mimi namuona ni mtu wa tofauti kabisa. Labda cha kukushauri, ukimuona Sahini njiani, badilisha njia. La kama njia iko moja, geuza rudi nyumbani. Sahini si mtu mzuri kwenu na hana nia nzuri kwa kijiji chenu. Fuateni ushauri wangu, mtaokoka.
Unaitwa nani?
Naitwa Zainabu.
Unajua maana Zainabu? Zainabu manake ni mrembo sana sana,
Hapo hizi Sahini wewe. Mkulima hapa kijijini kwetu.
tena mkulima haswa. Kuna kitu nataka nikwambie,
Kitu gani hicho?
nataka nikuoe.
Mimi sitaki.
Liwezekanalo sasa hivi, lisingoje kesho.
Mimi sitaki bwana.
Hutaki? Kweli? Nipe mkono.
Tena umeniambia una pete kidoleni kwako. Hiyo pete tena haivuki. Mdogo wangu, twende kwa mtaalamu.
Uko kwa mtaalamu tunaenda kufanya nini? Na sina mtaalamu wapi na wapi dadangu? Eh?
Mimi na wewe nani kaanza kuona jua mdogo wangu? Kuna mambo yanaendelea sisi hatuyajui. Twende kwa mtaalamu mdogo wangu.
Dada vipi?
Kwani tunaelekea wapi?
Umenitoa nyumbani, umeniambia kwamba tunaenda kwa mtaalamu.
Mtaalamu?
Ndiyo dada. Na ndio maana nilishindwa kumkubalia ombi lake. Kumbe Mungu alikuwa ananiepusha na mengi. Haya.
Usiniogope. Najua utambui yote haya anayofanya ni nani. Ila tu nikwambie, anayofanya yote haya, anayechezea akili zenu ni Sahini. Ndio. Na Sahini sio mtu mzuri kabisa kwenu. Kuweni makini. Na kawaambie wenzio chakula kipo tayari, nimewaandalia. Zainabu atapita njia ile. Kwa hiyo kuweni makini.
Sikiliza mwanangu, wewe pigo ambazo ulizotuletea wewe pigo za snitch.
Mwanangu wewe ndio umeleta usnichi. Yaani sisi nikajua bonge la mwana mwanangu afu. Da.
Afu tulieni eh. Huu mwili huu. Sawa.
Tulia wewe, mwili nini wewe? Wewe kausha tulia mwanangu Uchenjeu tulia.
Vile vile. Subiri, subiri kwanza. Sasa mnataka
Sisi ulivyotupiga pale ilikuwaje nawe?
Mimi nimekupiga nini?
Sisi tumeumia zaidi yako ujue mwanangu.
Huyu oa, huyu mwanangu kumbe shakuwa snitch tayari.
Sasa mimi nimewabadilikia nini sasa? Haya angalia ni kuna ni kitu gani kilichotokea. Nyinyi mnaleta nyinyi huo usnitch ndio mnaleta nyinyi sasa. Mimi na mimi nimefanya nini sasa?
Tufanye ujue mwanangu, watu unatuletea dharau. Wewe unatuletea usnitch, si wenyewe usnitch tunaweza.
Au kisa tumekukimbia ndio tufanye sisi vitu kama hivyo?
Wewe unafeli.
Wewe jao mwanangu.
Sikia mwanangu, wewe unafeli.
Sasa kama mimi niliweza kuwafanyia pale, sasa hivi nashindwa nini sasa?
Sikia mwanangu, acha kutuletea sisi uchenjeo mwanangu.
Sisi hapo tutafuteni sehemu kidogo tukae ili mradi akija ile mazingira yaende.
Mdogo wangu mimi wakubakwa. Mdogo wangu. Kwani wamemfanyia hivi mdogo wangu? Mdogo wangu mwenye kajitunza usichana wake, wameenda kumbaka. E Mwenyezi Mungu, kwa kila mtu aliyehusika katika hili, kila hatua anayepiga umlaani, asifanikiwe katika jambo lake lote. E Mwenyezi Mungu, nakuomba. Amewakosea nini mimi mdogo wangu mpaka wamemfanyia hivi? E Mwenyezi Mungu, mbona tumeishi hapa katika hiki kijiji hatuna ubaya na mtu wowote? Kwani wametufanyia hivi sisi katika familia yetu? Mwenyezi Mungu, walaani wasifanikiwe kwa kila kitu, walaani. Mwenyezi Mungu, kwa kila hatua wanaopiga wasifanikiwe vijana.
Nilivyorudi kutoka kwa mfalme, nilikuta vijana wale wamefanya tukio la ajabu sana. Iliniuma, na hapo ndipo nikaamua nifanye maamuzi magumu bila kujua kwamba yataathiri hatima yangu.
Habari yako?
Porojo, umefanya nini na wenzako?
Hatujafanya kitu chochote.
Naona leo nitawaonesha kwa kitendo mlichokifanya, ni lazima nichukue uhai.
Hili jambo mngenishirikisha mimi nisingefeli. Unaona mambo yalivyopita hivi.
Mtoto mtamu kinoma, ni kama ana jiko ndani.
Mnajisifia wanangu, au sio?
Sio kujisifia mwenyewe, enjoy.
Ah, sema mimi wangu kaniboa tu mshikaji wangu mwanangu. Naambia naanza mimi, umeanza ndo nini sasa?
Oh, asikia. Hamna haja kulaumiana. Kutokana na sisi wote manake utamu tumekula. Hamna haja ya mizozo.
Michongo nianze mimi afu uanze wewe. Wewe vipi yani mtoto ni jinsi alivyo, rangi yake na kaumbo chake. Yani kawa mzuri kila kitu.
Oa, yupo vizuri mwanangu. Oa.
Mtoto mtamu.
Nilijua kuwa binadamu ni kazi rahisi sana. Nilifikiri hisia ni kama mawingu yanayopita bila kuacha alama.
Hata niliyoyafanya, hata yale ya aibu na maumivu, ni ishara kuwa nina hisia za kibinadamu, kuwa bado ndani yangu kuna kitu kinachopigana kutokukata tamaa. Kwa sasa nimeshindwa, nimechoka, nimevunjika, lakini kuna sauti ndogo ndani yangu ikiniambia nijaribu tena wakati mwingine, na hiyo sauti hata ikiwa dhaifu, ni sababu tosha ya kurudi tena wakati mwingine. Mwisho haujaandikwa bado.
Mawazo, mawazo, mawazo juu yako wewe, kumbukumbu, kumbukumbu, kumbukumbu juu yako wewe, sitoweza kusahau mimi mwenzako, mimi mwenzako, popote niendako, mimi mwenzako, popote niendako.